Kijana unavushaje wateja?
Ya, tupo bwana hapa presenter yenu leo ni Waziri Salehe Bwira. Nipo bwana ndo ndugu yangu hapa Manchidi. Tupo hapa bwana kidarajani hapa. Huyu jamaa bwana ni Mkaburu ambaye anaishi Tanzania. Ila ni Mtanzania halisi. Yeye mwenyewe atajielezea bwana. From Kabulu mpaka hapa Bongo. Au sio bwana Chidi? Mtaja majina yako halisi bwana.
Poa mjomba, kama kawaida. Wapo kwenye mtihani sana mikubwa.
Ai, jina lako sio pale.
Lakini nasema nilitaji jina langu mimi unanijua, najua mimi naitwa nani.
Huyu bwana anaitwa Rashidi bwana. Huyu Rashidi bwana ndugu yetu bwana siku nyingi sana hapa. Kwa sasa hapa Rashidi bwana ndo kama pantoni yetu Kigamboni hapa. Hapa kama bonde likijaa Rashidi ndo anatusaidia kutuvushia watu hapa. Anatuwekea ngazi na sisi kama hivi unavyoona hapa mazingira ndo tunavuka hapa. Kwa hiyo bila Rashidi hapa sisi sio chochote kile katika maeneo yetu haya ya Ubungo. Kwa Rashidi bwana huyu alikuwa toka enzi hizo aishaishi sana nje. So nje tu hapa ni nje South Africa, toka Kabulu mpaka hapa. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa maisha yake halisi ya Kabulu mpaka hapa ilikuwaje mpaka kutoka Kabulu kufika hapa? Tujielezee kidogo.
Maisha yalikuwa sio mazuri sana kutokana na mazingira ya Kabulu, watu jinsi wanavyoishi. Wanaishi yani kwa binafsi fulani, yani kama wa kabila. Yani kule kuna mihangaiko mingi sana, afu na mitihani mikubwa sana ni kuisevu yani kutoka kule mpaka kuja huku, yani kutokana na mazingira yenyewe. Alafu tushazoea nchi yetu ya amani, kule ukienda yani ujipange. Sio sehemu nzuri sana ni hata kutafuta maisha kule, uende nchi nyingine yoyote yani, sio Kabulu yani. Kabulu sio
Kwa nini maisha kule yani sio rahisi kama kutafuta maisha? Kwa nini wanaishi kibepari, wanaishi kidikteta, wanaishi kwamba kama wanauana au ni vipi?
ndio vile unaweza ukakaa pengine kama kijiweni hapa maskani Kabulu, yani Mkabulu akakuhisi kama wewe unatembea na demu wake au mke wake, akija kuuliza na kupiga hata kisu cha kolomelo anakuua. Sasa maisha kule yamekuwa sio mazuri, amani ndogo.
Amani ndogo.
Tofauti na hapa nchini kwetu.
Kweli hapa amani zote kama hivi hapa ni tunaweka kama hivi daraja fresh, haina shida yoyote.
Kama hapa tunaweka daraja kama hivi tunatafuta riziki. Kiunga 200 300 siku zinakwenda.
Sasa inakuwaje kwa mfano kama mtu hapa hana hela inakuwaje hapa? Unamwachia bure au ni vipi? Au ataenda Saudi atatoa hela baadaye?
Ndio tunamsikiliza kauli yake. Akiwa anaongea mwenyewe kauli nzuri tunamwacha, akirudi analipa. Akiwa kauli yake ya kishujaa anaambiwa apite chini. Kwa sisi tumejitolea.
Kweli. Sawa sawa. Yaani kweli manake wewe ni hii ni huduma wananchi. Manake wewe umetusaidia sana kwa eneo hili hapa. Kwa wakazi hapa wote hapa inaonekana wewe ndio umekuwa kama tegemezi kama hivi mama hapo, mama na mtoto wake na mzigo wake, lakini anapita hapa darajani. Isingekuwa wewe manake mama hapa angekanyaga maji, au sivyo hivyo?
Ndivyo navyoongea, sababu sisi tunasaidia wananchi.
Sawa sawa.
Tunasaidia wananchi kutokana na mazingira, maji yakijaa hapa, mtoto umekuwa mkubwa, tunahamisha madaraja yetu, maji yakipungua kama kawaida tunarudisha, tunatafuta riziki.
Yeah, okay, sawa sawa. Safi sana bwana, hiyo huduma nzuri sana. Kama hivi hapa unaona kabisa raia kama hivyo wanapita. Hawa najua hapa tayari. Na nafikiri hawa wote hawa ni watu ambao tayari washatoa hela zao, wanarudi mara ya pili hapa nyumbani. Si ndivyo bwana?
Mara pili washachangia daraja. Sasa hivi hawa yani wanapita tu kama raia wema.
Kama raia wema. Da.
Hawasumbuliwi.
Changamoto gani unazipata hapa kama ukiwa hapa darajani?
Hapa darajani unajua mtu yani kutoa hela yake anakuwa anaifikiria sana. Yaani mtu hela anayo lakini mbishi kugea. Yaani uko tayari hata umpige kama kutafuta sababu tu.
Sawa sawa. Na kila mtu hapa anatoa shilingi ngapi ni kiasi cha kupita hapa?
Hapa anatoa shilingi 100.
Shilingi 100. Akipita trip moja ni shilingi 100. Sawa sawa. Na hapa unakaa kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kama nakuja saa 12:30, naondoka saa 4:30 kwa usalama wa raia.
Kwa usalama wa raia. Safi sana. Sema yake hapa naona kabisa mazingira haya hapa. Singekuwa wewe hapa darajani hapa pangekuwa na changamoto kubwa sana. Na huu mji ni mkubwa, kule kote ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo wewe Tumekutegemea kwa kila kitu yani hapa. Rashidi bwana, nashukuru sana Rashidi. Turudi kidogo maisha yako Kabulu. Makaburu kutoka kule South Africa hadi hapo ulifika mwaka hapa Tanzania uliingia mwaka gani?
Hapa Tanzania niliingia 2014.
2014. Naona Chidi kidogo mambo ya kule yalikuwa mazuri mazuri. Naona kuna nafika hapa kidogo ulikuwa una bezi bezi au ni maisha tu ambayo labda mtungi mtungi mwingi pombe pombe kidogo au
Tunajua sio watu wa kushtua.
utakushtua.
Tukikaa ni bila simu nakuwa hatuna amani.
Sawa sawa.
Pata simu kidogo ndo tunaona maisha yanakwenda. Yaani sisi tumekuwa kama ni watu wa kuchajiwa. Bila chaji huwezi kuishi.
Bila chaji huwezi kuishi.
Ndo maanake.
Sawa sawa. Je, nafikiri hapa pia kuna uongozi. Uongozi hapa si unaenda nao sawa, lakini kwamba hamna matatizo yoyote na wao hawakusumbui, wanakupa support gani labda viongozi wa hapa?
Wanazidi kunishauri tu kuniambia unatenda kazi vyema, Mungu atakubariki. Basi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana hapa Rashidi tupo na washikaji wengine hapa. Hapa kuna mwingine hapa inabidi atajitambulisha mwenyewe. Msaidizi wako huyu.
Huyu ni kijana wetu.
Huyu kijana wetu huyu.
Kijana wetu.
Huyu naye atajitambulisha kama yeye hapa ili aweze kuongea kidogo na blogo wetu hapa. Ndio bwana, karibu. Kwa majina.
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Asmani.
Ndio.
Asmani Ali.
Usmani Ali. Usmani Ali, vipi hapa? Wewe ndio unamsaidia saidia Chidi muda mwingine?
Muda mwingine nakuwa namsaidia Chidi akiwa ametoka, anakuwa ananyachia mimi hapa nakuwa nachukua hela.
Na sawa sawa. Changamoto gani kama wewe? Maana Chidi kaeleza changamoto zake. Na wewe changamoto gani ambazo unazipata hapa kama Chidi hayupo?
Changamoto nazipata hapa, kuna wengine nikiwadai hela wanakuwa bishi, hawataki kutoa hela, wanasema hela washatoa.
Okay. Na ukijaribu labda kuambia wakisema kwamba labda hizo hela tumempa la Chidi ni Chidi kwamba
Wanachukua kama njia tu, kama vigezo. Saa nyingine hata Chidi mwenyewe atakuwa anakuwa hajampa hela, wanachukua kama ni njia ya vigezo, kwa sababu Chidi muda huo alikupo yeye hapa.
Sawa sawa. Da. Vipi na wewe mzee? Kwa hiyo kikaa bei inakuwa ni ile ile ya la Chidi au?
Yaani nikikaa hapa ni bei inakuwa ile ile aliyoniachia Chidi na nda vile vile mwendo kama ule ule.
Na okay.
Tunachaji ile 100 100.
Sawa sawa, ile 100 100. Safi sana, hii ni kazi nzuri sana maanake unajua hivi vitu ndio ambavyo vinahitajika katika jamii. Kufanya vitu kama hivi vizuri.
Na wengine kama maji yakiwa yamejaa sana hapa, tunakuwa tunabeba hata mgongoni tunawavusha yote yote huduma.
Aha. Kwa shilingi ngapi hapo kubeba mgongoni?
Tukimbeba mgongoni tunafanya kwa 500.
Kwa 500. Aha. Kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja.
Sasa maji yakiwa mengi sana sio kwamba labda anaweza hata kumwangusha
Maji yani yakiwa saizi kama kuna futi hivi, kuna goti, nitakuwa tunambeba.
kwenye goti.
Akizidi zaidi ya hapo kuna kama akifika kwenye kitovu, hatuwezi kubeba, inakuwa ishakuwa mengi sana.
Hapo inakuwa ni changamoto nyingine kabisa. Sawa sawa. Safi sana bwana. Hii ni huduma ambayo inahitajika hapa. Hivi mzee, hapa naona bwana kuna jamaa yetu mwingine kakaa hapa. Unajua hapa wote ni kampani ya Chidi hapa. Vipi bwana, jitambulisha kwa majina yako?
Mimi bwana naitwa Miraji Ramadhani, kwa jina langu la mtaani wanapenda kuniita Uta.
Ndio.
Bwana.
Sawa sawa. Na pia wote nafikiri ndio ni kampani moja hapa na Rashid.
Tupo naye bwana kijana wetu tunamsapoti.
Ndio ndio.
Ndo kama hivyo alivyoelekeza mwenzetu kwa mazingira hapa hatarishi, sometime usiku anakuwaga mambo mabaya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiwepo watu kama sisi usiku tumesimamia kidogo, hata afadhali watu wa majirani wengi wanatujua mtaani.
Sawa.
Tunawapa huduma nzuri, wanapita, wanatushukuru, wao wanachangia tu vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Vizuri tu.
Okay. Basi kama unavyoona hapa watoto wadogo pia nao wanavuka. Wafanya biashara wadogo wadogo pia wanavuka. Kila mtu wa mkazi wa hili eneo hapa wanavuka kwa urahisi sana. Kwa hiyo bwana ndo kazi ambayo wanaifanya hapa Manchidi au ni Chidi. Kwa hiyo kuweza kuwavusha watu kwenye daraja. Basipo hawa haya maji nafikiri ni machafu, kuna watu wanafungulia mavyoo huku. Kwa hiyo hii ndio kazi anafanya Manchidi. Sisi hapa kama raia, kama gopo wetu, tunashukuru sana. Tunamshukuru Manchidi, tunashukuru wananchi kwa kumsupport Manchidi, tunashukuru kwa kila kitu. Basi paka kwa muda huu naomba kusema asante.